Salafiyun wawalinganieni nyinyi Waislamu, msiwafuate wao, wafuateni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni masahaba ni akina nani. Kwa nafasi sasa tuwazungumzie masahaba ili mjue ule uwajibu wenu wa kuwafuata. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, haya maneno ni ya sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema: man kana mustannan falyastanna biman qad mat, ikiwa wataka kufuata watu, njia za watu, basi wafuate wale ambao tayari washafariki, washaondoka duniani. Wakusudia nani? Qala ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awakusudia hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kanu khaira hadhihi al-umma, wao ndio walikuwa wabora katika huu umma. Wa abarraha quluban, ikiwa kuna nyoyo za watu wema hakuna mfano wao. Wao ndio walikuwa wema wa nyoyo. Wa abarraha quluban wa a'maqaha ilman, na katika ilmu walikuwa ni watu wa kina kirefu na kipana katika ilmu. Wa aqallaha takallufan, na ukiangalia dini ya masahaba haina takalluf, hakuna kujikalifisha, hakuna ghuluu kupita mipaka, la. Qaumun ni watu ikhtarahumullahu li suhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, watu Bwana amewachagua mwenyewe aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala, wasuhubiane na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kujua kama sahaba wanachaguliwa, hebu chukulia mfano saria ya sahaba Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ardah, aminu hadhihi al-umma. Huyu sahaba atumwa na kikosi katika hali nzito. Mtume sallama ampa tende kiasi ambacho katika safari yao, kisa maarufa, kila siku moja wala tende moja, kisha ile kokwa ya tende uitie mfukoni, ukisikia ndaa wewe inyonye tu ile kokwa ile sukari iliyobakia kwa mbali ndio mpaka kesho. Haya mabwana wakubwa, mwambie hiki kikosi nitakula tende tatu kwa siku, mwenda nyinyi. Hebu acheni masahaba waitwe masahaba bwana. Hawa ni masahaba wamechaguliwa. Tende moja kwa siku, na mtu yenda vitani na hasemi hivi wala vile, sam'an wa ta'atan ya Rasulullah. Sam. Hawa nani anayeweza kuwafikia hawa? Nani aweza? Wewe ukarudi kwako mkate umpunguo, utapiga kelele wewe. Na pengine labda kumebakia silesi tano, wataka mkate mzima. Utaweza kula tende moja kwa siku? Sasa hawa ndio sisi tuwafuata. Taka tufuate watu bwana wamekula mpaka vitambi vimemea kama kibla ya msikiti bwana, mtu atembea tu hivi anshiba hivi, wengine wanshiba damage za keki, wengine sijui wanshiba vituko gani, wengine wanshiba mapilao ya itima. Hawa ndio wafuatwe watu ambao wameka dunia mbele. Na nikisema hivi si haramu kula pilau, unajua itatafsiriwa hivyo. Unaona, hata sisi hula, lakini si kwa itima na kutafuta bid'a na nini. Sisi tusema wale ambao watumia njia za hila katika kutafuta dunia yao kwa njia ya bid'a. Sisi tuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa waliosifiwa na sifa hii. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam wa naqli dinihi. Allah amewachagua hawa kunukuu dini yake kutoka kwa Mtume sallama kuifikisha kwa umma. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim. Sikia Ibn Mas'ud asema, basi jifananisheni Na tabia zao na njia zao. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, hawa walikuwa katika uongofu kwenye njia iliyonyooka. Hawa ndiyo ukiwafuata utajinasua ndugu yangu Muislamu kutokamana na uhizbia.